Mungu ni wa utaratibu. Yaani kila mtu akiamka sasa mtumishi, tutafika wapi? Kila mtu mie mtumishi. Utumishi hatukatai, lakini kwenye ngazi gani? Usije ukatua bwana, pengine umetoka ndani jambazi ujue. Usije ukatua, tukufahamu. Sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Huwezi kuamka asubuhi ukasema mimi afisa mtendaji, haiwezekani. Hata baba kuna utaratibu. Mimi siwezi kuamka asubuhi nikasema mimi baba yenu umri mdogo. Watu wote wanashangaa, hata baba kuna utaratibu. Kila kitu kuna utaratibu. Wala wa mamba na kenge tumo. Wote wanaosema Bwana Bwana, Yesu alisema si wote watakaoingia ufalme ni wa mbinguni. Sio kila asemaye Bwana Bwana. Alitoa tahadhari mapema, aliwajua. Na kushika Bible, kushika Biblia, kuhubiri sio mtumishi, sio kila mtu. Bwana Bwana Bwana, bali atendaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Huyo sahihi. Yaani kuwafanya watu mpaka wafe ndio amekiuka hiyo dhambi ya uuaji. Amewashawishi watu, amewadanganya wakafa. Ameua. Hayo ndio maisha yaliyofanyika. Watumieni akili waumini wetu jamani. Yaani hata akili kidogo hamna mjue. Yaani hata chembe ya akili hamna. Nafuu hata ya wapagani. Hata akili kidogo hamna kwamba huyu anatupoteza. Hamrudi hata kwenye neno jamani kweli. Tumieni akili wapendwa.
Okay, mchungaji, labda tutajie sifa za kuwa mchungaji, kwa sababu kuna baadhi ya wachungaji lazima waende shule wakasome ili wawe wachungaji. Labda
Hiyo ya shule watu leo hawataki, wanachelewa. Kuna hela huku utangojea shule. Waumini hawa hela zipo. Yaani wewe ukiweza kujieleza vizuri, uende shule zao ukafanye nini? Wanasema Roho Mtakatifu tu ameniita. Tutajuaje una Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni habari yako na Mungu. Ndio maana hata wasichana kwenye makanisa wanavaa vinguo kama wamesahau umri wao. Tukiwaambia Mungu anaangalia roho, roho mpelekee Mungu. Sio tunaona mapaja. Funika mapaja yako mjinga. Huwezi kufunga, huwezi ukavaa taulo kufungia ndoa. Kila nguo ina mahali pake. Unaona? Kwa hiyo habari ya Roho Mtakatifu wewe sema na Mungu. Sio tukuone umepita hatua gani. Sasa leo ukiwaambia hizo hatua anazopitia za uchaguzi, upelekwe vioni, uwekwe na watu wakufundisha falsafa, wakufundisha psychology, philosophy ufundishwe namna ya kuzungumza na watu, namna ya kwenda na watu. Hivyo hawataki ujue. Wanasema roho wa Mungu tu. Yesu alikaa na wanafunzi miaka 3, angewaruhusu kwenda kuhubiri mara moja. Aliwakataza kwanza wajue wawe na maarifa. Na mambo mengine aliwakataza asiwaambie watu. Aliona akili zao bado, msimwambie mtu. Watayasema vibaya. Leo mtu anaamka ameota tu, Bwana amenionyesha. Sasa tuliota wote. Mimi kuwa mtumishi, Bible mkononi tayari. Barabarani anapita uko tayari. Na watu wana matatizo juu. Shida za watu ndio dili yenyewe. Matatizo yao tumewafanya kuadili kabisa. Kwa hiyo kuna utaratibu kama makanisa yetu mpaka utambulike, alafu upelekwe kwenye kamati zikae zikuchambue tabia yako, upelekwe chuoni miaka 3, 4 mpaka 5 wakuangalie unaweza ukoje. Kama una changamoto ya afya ya akili, unakula bange na unga, unakula ndumu na ngada, wakutoe mapema. Lakini sasa wao hawataki utaratibu huo, wanasema tunahitaji utaratibu. Yeye mwenyewe Yesu alianza miaka 30 akili imekomaa. Na anafundishwa na Mungu mwenyewe. Hatukatai Roho Mtakatifu, lakini tunataka tukujue umetokea wapi. Usije ukatua bwana, pengine umetoka ndani jambazi ujue. Usije ukatua, tukufahamu. Sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Huwezi kuamka asubuhi ukasema mimi afisa mtendaji, haiwezekani. Hata baba kuna utaratibu. Mimi siwezi kuamka asubuhi nikasema mimi baba yenu umri mdogo. Watu wote wanashangaa, hata baba kuna utaratibu. Kila kitu kuna utaratibu. Mungu ni wa utaratibu. Yaani kila mtu akiamka sasa mtumishi, tutafika wapi? Kila mtu mimi mtumishi. Utumishi hatukatai, lakini kwenye ngazi gani? Kwenye ngazi fulani lazima watu wakufahamu ujue, upite hatua. Hatukatai kila mtu sio mtumishi. Anaandika kwenye Waebrania katika ule mstari wa 10 mpaka 19, sura ya 10 mstari wa 19 anaandika. Anaandika vizuri kabisa, uzao mteule, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Anaandika kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Mtu yeyote mtumishi, mtu yeyote kiongozi, lakini kwenye ngazi ya kutuongoza kuna utaratibu. Sisi wote wanadamu tuna thamani sawa. Kwenye ngazi ya kutuongoza tukufahamu, kuna utaratibu. Utaratibu lazima uwekwe. Hawa wanadamu wana utaratibu, hata mbuzi wana utaratibu. Hawezi kutoka wote pamoja kwenda machungani, lazima mmoja atangulie, hata kama hujamchagua kuwa mwenyekiti na hajui kama yeye mwenyekiti, lazima mmoja atangulie. Maisha yana utaratibu, sio kwenda ovyo. Ukiamka asubuhi, jamani mie baba. Ukiamka asubuhi mie meneja. Meneja wapi? Ukiamka asubuhi mimi sio afisa mtendaji. Wapi? Kuna utaratibu kwenye kuongoza watu, ndio tunachosema tukufahamu unatokea wapi. Hata kwenye mpira captain, sio kila mtu asema mie captain. Kuna mtu anachagua wewe captain. Tunakuona maisha yako mazuri, una uvumilivu, unatia moyo watu, captain. Sio goalkeeper kule ghafla anasema mie captain huku, ah bwana. Hiyo haiwezekani.
Hapo ndipo tulipokosea. Na pia viongozi wa nchi wakati mwingine serikali zetu lazima zifuatilie. Zifuatilie vitu ambavyo wamevisajili, wafuatilie. Wapo watu wa usalama wa taifa, wafuatilie kutulinda. Kwenye msafara wa mamba na kenge tumo. Wote wanaosema Bwana Bwana, Yesu alisema si wote watakaoingia ufalme wa mbinguni. Sio kila asemaye Bwana Bwana. Alitoa tahadhari mapema, aliwajua. Na kushika Bible, kushika Biblia, kuhubiri sio mtumishi, sio kila mtu. Bwana Bwana Bwana. Bali atendaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wanafanya mapenzi ya Mungu.
Okay, mchungaji, tunataka tuambie Mackenzie alikiuka kifungo gani ambacho kilikuwa kinamwambia waumini wafunge mpaka kufa? Kuna kifungo chochote ambacho kinaonesha?
Ipo Biblia kuua watu. Kutoka Nabii Musa alisema kwenye Kutoka sura ya 20, usiue. Kuwaua watu kwa kwenda mbinguni sio sahihi. Yaani kuwafanya watu mpaka wafe ndio amekiuka hiyo dhambi ya uuaji. Amewashawishi watu, amewadanganya wakafa, ameua.
Unahisi Mackenzie anajivunia nini? Kwa sababu tumeweza kuona video ambayo akitoka mahakamani na akasema mnachopambana nacho hamkijui kitawalamba. Unahisi Mackenzie kuna nini ambacho anajivunia?
Sasa wewe muuaji anakuwa na akili? Akili ishaharibika, kwani wewe sikujua mtu aliyeua anakuwa na akili? Damu za watu zinamchanganya ujue. Ana akili tena size, kesha ua. Mtu anayeua mpaka afikie kiwango cha kuua watu, akili anaitoa wapi? Ajivunie nini? Akili imevurugwa. Yaani yule mtu hafai kabisa, ameondoka kwenye utu, wala hajutii matatizo, ameondoka kwenye utu. Umeshamuona shetani anaomba msamaha? Tangu umekaa duniani umesikia shetani kaomba msamaha mbinguni? Hiyo roho ya shetani ujue haiombagi msamaha hiyo. Hiyo inaona sawa tu, kila auaye nafikiri anamtumikia Mungu, naye ufahamu wake pia umefungwa.
Unajua kwa upande wa Mackenzie pamoja na Ezekiel. Ezekiel naye ni miongoni mwa watu ambao tayari nao wapo kwenye mahakamani na chanzo kikubwa ni hiki hiki. Unahisi Ezekiel na Mackenzie wanashirikiana?
Sijafuatilia sana, lakini nimesikia kitu kama hicho, lakini sijafuatilia sana. Kwanza hata kufuatilia kwenyewe sihitaji wakati mwingine. Mimi tunafuatilia mambo ya msingi wakati mwingine. Haya tunafuatilia tu ili kutoa fundisho ujue. Kwa wengine ambao akili zimetekwa, hawana akili hata kidogo, wanakwenda ovyo ovyo, wapate fundisho. Tunahitaji kutulia, kumcha Mungu tu. Hawa wanadamu wanaokuja watapita, watabaki Mungu peke yake. Hawa wanatupotosha wakati mwingine, sio wote, baadhi yao wanaletea upotovu. Ukiona mtu anakushawishi kufa uende mbinguni, hiyo swala lingine sasa. Sio tunaombea watu wapone, wamtumikie Mungu, waitumikie serikali. Wewe unawashawishi watu wafe. Tena unawaua kwa kufunga, kwa kuwadanganya ujue, na vitoto vidogo vichanga kabisa. Hii sio sahihi ujue.
Kamuone Yesu.
Ukamuone Yesu. Sasa unamuona Yesu kwa kujiua. Wewe ndiye hata uko mbinguni, umeutoa uhai, umedharau uumbaji wa Mungu, hukuthamini uumbaji wa Mungu. Na kwa nini hawa waumini wetu hawasikii? Wako kama nyumbu. Kokote wanakwenda hawasikii shida walizonazo, wanafikiri kuna mtu atatatua shida zao. Mwenye utatuzi wa shida ni Mungu aliyekuleta duniani, anayejua safari yako ya maisha peke yake. Hukujua leo tutakutana hapa, tumekutana. Hii ni mpango wa Mungu, ni safari ya Mungu. Unamwendea mtu atatue, yeye mwenyewe ana shida kibao. Yaani wewe unaenda kwa msandaji kushtaki juu ya ndoa yako. Ndoa yake pengine ndo haijakaa vizuri, anakushangaa huyu vipi? Unaenda kwa Mackenzie anakuhubiria anataka hela yako. Ukimaliza anakupuna buku yako mbili, buku tatu anapuna. Yeye mwenyewe shida kibao. Tukae tusikilizane, tumche Mungu, tuende mbinguni. Habari ya mbinguni ni ya Mungu, sio ya mtu, sio ya mchungaji. Ni ya Mwenyezi Mungu peke yake tu. Hawa tunawasikiliza, tunasikiliza maandiko yake. Mtu akiwa nje ya maandiko tunaondoka. Hatuwezi kuuziwa epo kama wajinga. Epo la upako kutokea wapi? Ujinga tu. Kuna epo la upako, upako anao Mungu. Una kwenye epo upako. Watu wanabeba viudongo, wanakanyaga mchanga eti mpaka wanapata mapepo. Ni ushirikina tu umeingizwa kwenye nyumba za ibada. Ushirikina tu. Ukisema watu wanakasirika, ni ushirikina umeingizwa kukanyaga mchanga uliobebwa Israeli. Israeli wenyewe wanauana kule kule. Mbona ungewabariki wenyewe kule? Wangekuwa na maisha mazuri. Wanauana kucha kutwa na Wapalestina. Mbona ule mchanga ungewabariki wao? Yaani tumefanywa wajinga wajinga. Mtu anaenda kwenye mikutano si wapi Dodoma anarudi na viudongo badala ya Mungu jue kiudongo. Udongo. Mbona ule udongo kule Dodoma ndio ungebadilisha Dodoma ingekuwa paradiso. Yaani ujinga, akili imetekwa kabisa, hata kidogo hamna. Ukristo wenyewe hatujui. Viongozi pia sasa tumepata shida za watu dili, watu wenyewe wajinga hawasikii, wabishi.
Wabishi waache wakangwe kama kibua, watakangwa sana. Na watasema mzee anakula bangi, anakula ndumu na ngada, waache niseme. Hata wasemeje, yani wananiudhi kweli, wanautia fedhea Ukristo, wanauaibisha Ukristo, tunafedheheka wachungaji. Ukiitwa mchungaji wenu watu wanasema ndo wale. Mimi juzi wamenipigia simu, wewe Mackenzie, no. Yaani mimi Mackenzie tena. Yaani wananipachika majina kina Mackenzie, baada ya majina mazuri nimepachika jina mmoja amenipigia simu, wewe Mackenzie. No. Yaani karibu nikasirike, nikaona ngoja nicheke, tumejidhalilisha wenyewe ujue. Mimi Mackenzie.
Unahisi dini ya Kikristo ifanye nini ili iweze kuepukana na haya matatizo ambayo yanakuja, kila mmoja akianzisha kanisa lake linakuwa hivi?
Sio dini pia, hata serikali ina usajili ya madhehebu wakati mwingine naye iwe makini. Lakini watu warudi kwenye neno. Wenzetu wa imani nyingine wanasoma msahafu wao tu, au sio? Sio hadithi za watu za ovyo ovyo tu. Kwenye neno. Basi tukirudi kwenye neno, tukifundisha neno, utaratibu wa kuwapata watumishi ufuatwe. Sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Sio kila mtu asubuhi anaamka anasema mimi nabii, mimi mtume. Kutokea wapi? Mtume anakaaga Dar es Salaam, ana Prado. Mtume vijijini anafungua makanisa zamani. Sasa wewe leo uko down na Prado na kiyoyozi, mimi mtume. Wewe umetoa wapi hiyo? Hayo maneno ya mbwembwe tu. Na watu ukiwaambia wanakasirika kweli. Weshatekwa akili zao. Hata wale walikuwa Mackenzie wanalalamika, wanamtetea huyo. Yaani kuwafungua wale watu inatakiwa miaka 3 4. Akili ishavurugwa kabisa. Kuwafungua. Baba mmoja amesema watoto wake ilichukua mwaka mmoja ndio wamefunguliwa. Mwaka mmoja kule Kenya. Walioenda kwa Mackenzie wameacha chuo, wameacha kazi, wameacha kila kitu. Ukiona mtu anakushawishi kuacha kusoma, na maandiko kwenye Suleiman kwenye Mithali anasema mshike, mtafute sana nini? Elimu. Wewe anasema acheni elimu. Ndio Biblia hiyo kweli. Suleiman mfalme Suleiman alikuwa tajiri. Lakini amesema mtafute sana elimu, mshike sana elimu wala usimwache aende zake. Yeye anasema acheni shule, acheni elimu, hivyo vitu vya shetani. Yaani hata kupima hakuna ujue. Elimu ina ushetani gani? Labda mambo haya ovyo ovyo ya magharibi ya kijingajinga yanayoletwa hayo ndio shetani, lakini elimu, maarifa, ukiona watu wanaenda hivyo ni tatizo kubwa jamani, tatizo kubwa. Lazima serikali iangalie watu wanaoanzisha imani, lakini pia viongozi wa dini ndio wakati wa kuamka, wale wa kweli wafundishe watu, lakini waumini wetu acheni unyumbu. Hata kama mnakasirika hilo neno unyumbu, wewe wa imani nyingine wanaita maamuma, sisi tunaita nyumbu. Njaa zenu hizo mtakangwa huko kama kibua, acheni njaa. Mtakangwa kama sangala, kama samaki, acheni njaa hiyo. Kati kuombewa hapa utajiri.
Okay, mchungaji, tumalizie hili hapa. Kwa sasa hivi kumekuwa na mmong'onyoko wa maadili Afrika kabisa, mmong'onyoko wa maadili, watu wameanza kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Wewe kama mchungaji, kwa sababu nyinyi mnahitajika muweze kuizungumzia hili.
Sasa hayo kwani mapenzi ya jinsia moja, niliwaambia huo uchafu, sitaki hata kusikia hilo neno mapenzi ya jinsia moja. Huo uchafu. Uchafu. Mapenzi yanakuwaga ke na me. Kuna mapenzi ya me na me. Huo ni uchafu. Ni watu waliomwacha Mungu wakakengeuka kabisa. Hata kama wana